Na kufidiwa tangu Seru hata Kilimanjaro hata Rungwe hata bahari zote za nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu. Kwetu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Haleluya!
Mwaminifu, mwaminifu. Ombeni, ombeni mtapewa, ombeni Ombeni, ombeni mtapewa, oh.
Nina imani na wewe, sina mwingine, kimbilio langu imani na wewe Bwana. Nina imani na wewe, sina mwingine, usalama wangu imani na wewe Bwana. My trust is in you. I put it on you. My trust is in you. Kyala kwangu. My trust is in you. Hey, yeah. The Lion of Judah. My trust is in you. King of kings, lovely God, King of peace. Whoa, whoa, whoa. My miracle working God. My trust is in you. Jehovah, I put it on you. Only you. Trust is in you. I am that I am God. My trust is in you. I put it on you. I put it on you. Jesus. My trust is in you. King of glory. Asante Yesu, hakuna kama wewe, kiongozi wa kweli, amani ya milele, mfalme wa wafalme, nani kama wewe? Wewe kila kitu kwangu, amani ya moyo wangu, na imani na wewe, sina mwingine, msaada wangu imani nawe Bwana. Nina imani nawe, nina imani na wewe, sina mwingine, usalama wangu imani nawe Bwana.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 10 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082, narudia 0754606082, au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Haleluya. Unayo amani? Pamoja ni asubuhi njema. Pamoja abarikiwe Mungu aliyekuleta hapa. Na ninawashukuru sana. Itoshe kusema Mungu awabariki.
Nataka niwaambie Watanzania na Wanaafrika wote, kama kuna mataifa ambayo yako kwenye zebra ili kuruka katika Afrika, Tanzania ni ya kwanza. Nasema kwa dhati, manabii wa Nigeria, wa Afrika Kusini watuachie nchi yetu, wazungumzie mambo ya mataifa yao. Mataifa yao yana shida mara 100 ya Tanzania. Tanzania sio nchi ya mchezo ya kuitamka kama unanunua bamia au mlenda. Tanzania ni nchi yenye heshima duniani. Wanasema watu wote, wakati wa Tanzania wanapeleka hotuba ndani ya Umoja wa Mataifa, wakisema Waafrika wote, watu wanatoka nje kuvuta sigara, kunywa maji, lakini wakisikia ni zamu ya Watanzania, watu wote wanarudi ndani ya kikao cha Umoja wa Mataifa kuwasikiliza Watanzania wanasema nini. Ukienda Kongo iko damu ya Watanzania. Ukienda Rwanda iko damu ya Watanzania. Mataifa yote katika Afrika pengine nusu nzima wampata heshima. Heshima yao waliivuna Tanzania. Kama tulivyo nje ndio tulivyo ndani. Mengine ndio, mengine yote ni ujinga tu. Ijumaa nilikosea, nilikuwa nataka nijue, nilikuwa nahubiri hapa kile kipimo cha kupima joto la malaria kinaitwa wamesema meso nini? Thermometer. Mimi nikasema temperature, watu wakacheka. Hivi ningekosea Kihehe mngecheka? Kiingereza na Kihehe sawa sawa tu. Kiingereza na Kibena sawa sawa tu. Unakuwa mpumbavu sana unapoamini kujua Kiingereza ndio usomi. Unakuwa mjinga tena mshamba. Kule Ulaya kule Kiingereza ni lugha ya mama, ya mama, ya mama, ya mama. Lugha ya mama, ya mama. Ukienda Uingereza hilo nilikuwa umesoma, sio kujua lugha. Ni ushamba, ni urumbukeni, ni mabaki ya kutawaliwa, mabaki ya ukoloni. Kiingereza ni lugha kubwa. Hata ukiongea ukiwa profesa na kuwa mpumbavu tu. Ma lugha ya kwanza duniani iliyotawala dunia ya zile kubwa, ukitoa Kiyunani, Kigiriki, ilikuja Kirumi, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hata Waingereza ile lugha yao wamekopa baadhi ya maneno, wanasema wametohoa, wamechukua kule kwenye Kijerumani, kwenye Kilatini kile Kirumi, wameweka mle, lakini walisimamia lugha yao, wakaijenga, wakajitoa kafara kuisema. Juzi nabii mmoja amesema uongo kwamba Mama Clinton atakuwa rais wa Marekani. Mimi nikasema hapana, na mimi sikusema kama nabii. Mimi nikuangalia hata miguu najua wewe ni Mhaya au ni Mchaga, hata miguu nikuangalia. Najua miguu ya wanawake wa Kichaga ikoje, ya Wahaya ikoje, ya Wabena ikoje, najua miguu tu. Ni mchanganuo, sio unabii. Sasa huyu nabii watu wake badala ya kujibu hoja wakaanza, oh, wewe mzee wa upako kama nani, hata TV unabaki. Mimi sijaongea habari ya TV. Nimeongea habari ya unabii wa Mama Clinton umefeli. Huu ni itakiwa iombe radhi dunia. Wakaanza wewe lofa tu, lofa tu.
Sasa mimi urofa wangu ni wa mazingira bwana, niko Tanzania bwana. Nigeria ni nchi ya kwanza katika uchumi katika Afrika, inaongoza. Nipeleke leo Nigeria pale mzee upako. Na nikie Nigeria nakwambia kweli nitaongea Kiswahili, wewe utakalimani. Wewe utakuwa mkalimani. Watasema amesema nini? Ndio waambie nimesema habari za leo. Sasa nadhani wametusoma, wamejua hivyo. Wamesema Tanzania mwaka, afu wanasema katika nchi zao wameshika bendera nchi yetu. Ona dharau kubwa kama hii. Kibibilia ni mwiko kuongelea mambo ya nchi nyingine mpaka upate ushirika au wenye nchi ambao Mungu amewakabidhi katika mambo ya roho. Kwamba nyinyi wa Tanzania mwaka 2018 mtakuwa na wakati mgumu sana. Ni unabii wametoa manabii wa mataifa gani sio? Eti mwakani hapa hali itakuwa ngumu sana. Tupinge. Nasema Tanzania ni ndege iliyoko kwenye zebra. Sasa nasema hivi, taifa letu liko kwenye nini? Manabii wote wa Nigeria, kusini mwa Afrika watambue Tanzania ni nchi imara na itakuwa imara mpaka Yesu anarudi. Mimi manabii wengi nimewasikia, wengi walisema Tanzania inakwenda kupata vita kama Burundi. Mwaka 96 walisema, wakatembea nchi nzima. Wachungaji wote walienda wakaliamini, peke yangu nilikataa. Wakasema Tanzania isipotubu inakwenda kama kuwa Burundi. Nilipolala nimeona mifupa, mafufu ya watu. Mimi peke yangu sikwenda, na baadhi ya waumini wangu waliokwenda niliwafukuza kwamba tokeni mwende huko huko. Hayo ni mambo yamefanyika miaka 17 iliyopita. Nilisema tena hoja ya Biblia, Mungu hana taifa, Mungu ana kanisa. Taifa likiumia, maana shida iko kanisani, sio kwenye taifa. Maana makuhani wako kanisani, wanaobeba nchi katika mambo ya rohoni ni kanisa. Maana kimaandiko dhambi ya kwanza sio ile dhambi ya kwanza ni kutokumwamini Yesu. Sasa unawaambia Tanzania mtubu, watubu kwa dini gani? Maana kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna wanani, watubu kwa dini gani? Mtu mmoja alikuwa mtu ana heshima sana, tena askofu kabisa, alitembea nchi nzima kwa gharama kubwa, eti nchi itakuwa kama Burundi. Alafu walikuwa wahuni wanasema muombe. Anayepaswa kuomba sio sisi, ni wewe uliofunuliwa. Umefunuliwa wewe, wewe ndio omba. Hata time frame hawasemi, time frame wanasema hawasemi. Wanasema Tanzania kuna mwanasiasa atakufa. Nani hawasemi? Mwezi hawasemi. Muungano mngesema mwezi na mwaka na tarehe na saa kama nyinyi ni manabii. Na mtu kufa, wanasiasa wa Tanzania, ndugu zangu wote, hamtakufa. Atakufa babu yake, mzaa mama yake, atakufa mtoto wake wa kwanza. Hayo maneno yao Watanzania watakufa wanasiasa yamrudie yeye na mama yake aliyemzaa. Nchi yetu waikome, tena waikome sana. Manabii hawa ambao wamekazana kuitabiria nchi yetu mabaya wamevaa miwani ya mbao. Ukivaa miwani ya mbao utaona. Mimi naiona Tanzania inajenga, sema zile baba za angani nini zile? Flyover. Moja Mwenge, moja Ubungo, moja Magomeni. Mimi ninaona ATC, shirika la ndege Tanzania, linakwenda kuwa na ndege zaidi ya 40. Mimi naona utalii unakwenda kuinuka katika nchi yetu. Mimi naona treni inatoka Dar es Salaam inakwenda Kigoma. Kigoma inahama inaingia Burundi mpaka Kigali Rwanda. Baada ya miaka kadhaa tena treni ya umeme inatoka Dar es Salaam, baada ya masaa 3 iko Dodoma, iko Mwanza. Ninaona malori yote yanaishia Visiga. Visiga hayaingii mjini, maana hapa Tanzania itajenga reli toka bandarini mpaka Visiga, bandari kavu Visiga. Ndio naona. Mimi ninaona hivyo. Mimi ninaona barabara toka Ubungo mpaka Chalinze, gari 8 zinakwenda pamoja toka Dar es Salaam mpaka Chalinze. Ndio mimi ninaona. Mimi ninaona. Mimi ninaona wanajenga toka Aga Khan Hospital wanakwenda Coco Beach, wanapiga daraja kubwa linakwenda mpaka Kigamboni. Ndio naona. Ndio naona. Haleluya. Ndio naona, ninaona vivuko vya maji bora Tanganyika, ziwa Tanganyika, ziwa Victoria. Ninaona Tanzania visiwani kule wanafukia bahari, wanajenga makazi wa Zanzibari zaidi ya 3,000. Ninaona ghorofa zinajengwa Magomeni. Magomeni ghorofa zinajengwa. Magodio hayo. Tanzania itaangamia. Ina wakati mgumu, ina wakati mgumu nchi yako na mama yako, mzee mama yako. Tanzania tuko salama sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hawa ni wachawi. Hawa ni wachawi. Mkiwaendekeza mkaanza kwa maneno yao, maneno yanaumba. Kama wameumba ubaya kwa nchi yetu 2018, nimepunch. Kama walipiga mpira kuelekea Tanzania, huo mpira nimeuchukua kifuani, nikaushika, nikarudisha kwao. Go! Sisi tunajenga reli inatoka Dar es Salaam mpaka Kigali. Cheza na nchi hii. Afu watoto wadogo mmezaa miaka 70. Hata nchi hamjui nchi yetu. Kama tena naamini kama kuna nchi ambayo Mungu anaipenda duniani ni Tanzania. Sisi ndio tumeshindwa kuitafsiri. Kama Mungu angekuwa hatupendi, asingetupa Tanzanite. Asingetupa mafuta. Tuna mafuta hapa tele. Tuna gesi tele. Tuna mbuga za wanyama bora duniani. Ni nchi ya pili duniani kuwa na ile vya utalii vile. Vivutio vya utalii duniani. Nchi ya pili toka Brazil ni sisi. Ndio nchi pekee imebaki katika Afrika. Unaweza ukapanda mahindi hata bila mbolea akaota. Hata hii mnagombea ardhi ni ujinga tu. Shida mnakaa pale pale tu. Ukitoka hapa mimi wanasafiri mahali za kibao, lakini watu mnagombea hapo hapo. Hamtaki kujiongeza. Hivi Tanzania kuna uhaba wa ardhi? Ila mnagombea tu hapo, mmekaa hapo Kilosa hapo basi, hamtaki kujiongeza. Tuna ardhi nzuri yenye rutuba. Hiyo ni ishara Mungu anatupenda. Wala sikosei, fanya utafiti. Hii ndio nchi ya kwanza katika Afrika kuwa na mito mingi, maji mengi.
Maziwa mengi. Sisi. Ndio. Ndio. Kilimanjaro kesho nenda. Kilimanjaro ukiiona hata kama ulikuwa una ukimwi utapona ule mlima ukiutazama tu hivi. Sio jambo la kawaida. Vinchi vya kijinga kama Afrika Kusini. Ndio watu wanatoka unakwenda kumtabiria mama yako, wewe una akili. Baba yako unamtabiria baba yako. Wewe una akili. Sisi ndio tumeifinyanga Afrika Kusini sisi. Tumewalea hapa. Misingi ya uongozi wameipata kwetu hapa. Tumemwaga damu wapate uhuru wao. Tumejinyima wapate uhuru wao. Afasema Tanzania ina majanga mwaka 2018. Aha, ndio nasema tena nimepunch. Nimechukua nikaweka wa. Go. Mwe na amani watu wa Mungu. Mwe na amani kabisa. Mwe na amani sana. Mungu anawapenda mno. Misukosuko ambayo tumepitia kama nchi ya udini miaka 88. Kama ingekuwa Mungu atupendi tulipaganyika. Tangu 88 nchi hii shetani aliamua kuiparaganyisha kidini. Ikafikia mara wa Kristo na Waislamu wanatukanana. Ingetokea mahali pengine ingekuwa ni Bangi nyingine, ingekuwa ni Afrika ya Kati nyingine. Lakini tukashinda. Tukabaki tunaishi kwa amani, kwa umoja. Tanzania. Ndio. Tanzania ndio nchi pekee katika Afrika. Tukisema kuna maandamano tunakubaliana wote. Tukisema siasa tumehamishia BUNGENI tunakuwa tunakubaliana wote. Hata kama kwa shingo upande kitu tumekubaliana. Nchi kama utapata, waambie wa Kenya hakuna maandamano. Waambie Raila usiandamane. Waambie wa Kongo msiandamane. Ndio. Ndio. Ili wasiwale wasiandamane inabidi mpaka uue kwanza. Putu, putu, putu. Wafe kama 30. Brazil kule wameambiwa msiandamane, hawakubali. Sio Brazil. Venezuela. Hata Brazil. Hata ukiua unaandamana. Lakini Tanzania anasema hapana. Iwe ni kweli, sio kweli, mjinga mpe kamba ndefu. Wanakaa kimya kwa lugha yao na amani inaendelea. Akiniambia how are you, ndio habari gani? Akiniambia praise the Lord, ndio Bwana asifiwe. Akiniambia man of God, ndio mtu wa Mungu. Na mengine mengi tu. Akiniambia he is come from Nigeria, ndio mimi nimekuja toka Tanzania. Tena nikiona ananisumbua ndio kihe. Good morning, ndaambia kamwene mnogage ulimnofu ndauli huyu makui. Nikimwambia Kiswahili nitakuwa nimemuinua zaidi. Nitamwambia kihe. Praise the Lord. Nitamwambia unguruvi. Unguruvi. Hey. Nitamjibu kihe. Hey. Hey. Morning nitamwambia anasema utanurubunju. How are you? Ndasema utindauli. Ndikupilika usindauli. Hallelujah. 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 Na mimi naamini katika Afrika hakuna mhubiri mwenye upako kama mimi. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu ya Tanzania, Jina lako ni tamu. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 10 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082 au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Kitabu cha Mathayo na mambo mengi mema ambayo Mungu ameweka katika moyo wangu kwa ajili yako. Si vema sana mtu kujieleza, inaweza ikaashiria ni kujisifia, na kujisifia ni dalili za kiburi. Lakini naeleza haya ili ujue upo katika mikono salama. Biblia yangu ya lugha nyingine inasema Yesu aliwapa wanafunzi wake nguvu za kufukuza mashetani, mapepo yaliyo ndani ya nafsi za watu. Lakini inasema pia aliwapa nguvu ya kuwaganga na kuwagangua wanadamu walio na magonjwa. Ya Kiswahili inasema kuponya. Lakini nimesoma juzi Biblia nyingine, tafsiri nyingine inasema aliwapa nguvu ya kuwaganga na kuwagangua wanadamu. Nadhani kugangua, unajua maana kugangua, kugangua. Ni kama kutambua tatizo la mtu, alafu unamganga, unamponya. Ni uwezo wa ajabu ulio upande wa kanisa. Haina maana asifahamu maisha unayoishi, maana sisi wote tunaishi maisha ya tuko pale pale wote. Najua tulio wengi hapa hata kesho yetu ni giza nene. Haleluya. Kwa hiyo ninachosema, kwa maombi ambayo nimeomba tangu Jumatano, Jumatatu, naona mwanga. Kwa hiyo kuna chakula ninapika. Kuna chakula ninapika. Sasa wacha kiive, nitapakua tu. Kuna chakula ninapika hivi nawapikia nyinyi, nitapakua tu. Sasa pia maji, kama una kiu sana, maji ukayavamia yatakupalia. Kwa hiyo mimi najua kuna kazi naifanya itakusaidia sana. Sana. Hakuna shida. Kuna shida kabisa kabisa.
Haleluya. Katika maeneo yote, kwa kuwa Mungu watu ukiwaombea kwa huruma, sio kwa maana unataka umaarufu, unataka umashuhuri, kaomba maombi kabisa ile ya Yesu, Mungu anasikia. Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua hata wahubiri wenzangu wanafikiri kuhubiri katika TV ndio unakuwa maarufu. Umaarufu ni damu. Hata ukiwa katika TV kama huna damu ya umaarufu, bure tu. Yaani bure kabisa. Umaarufu ni damu. Ni kipaji, ni nyota. Mimi niliona mtu maarufu tangu nasoma shule, niko primary. Nikikaa mahali wanakuja vijana wenzangu 10, 20, 30. Wananizunguka. Nikitembea mimi ndo nakuwa kule kama ile ng'ombe ile kubwa, wananifuata tu. Miaka 14 iliyopita nilikuwa mimi natengeneza gari gereji moja pale inaitwa kuna side pale Shekilango. Kwa gari ikiharibika nakwenda pale na nashinda sana pale. Naondoka pale saa 12 jioni. Nilikuwa ndo kijiwe changu kile. Nimeacha tu kwa sababu baada ya sasa hivi kuona kana mzee upako hii mambo ndio nimeacha. Lakini pale nilikuwa nakaa pale kwa Mama Angela tangu saa 4 mpaka saa 2, saa 12 jioni. Ilisababisha wachungaji wote wa Ubungo wote wakahamia hapo hapo. Wote unaojua wewe wa Ubungo wote, Basinza wote, Manzese kwa hapo hapo. Nikahama hapo nikawa naosha gari hapo Shekilango. Wachungaji wote wakaenda hapo. Sasa umaarufu ni nyota, ni damu ya mtu. Sio kwamba uko kwenye TV na mimi nionekane. Kama una damu unakuwa watu wa kawaida tu. Kipindi kikiisha na wewe umeisha hapo hapo. Yesu anasema kitabu cha Mathayo, itakuwa kama alivyosema na iwe kama alivyosema. Biblia inasema mbele ya Musa anayeamuru, anayeagiza uhuru utokee kwa wana wa Israeli, na Misri inakataa. Misri iliendelea kuharibika siku hadi siku, na ule uharibifu ukawa zaidi mbele ya Mafarisayo, mbele ya Farao na watu wake. Ilikuwa sawasawa na vile vile Musa alivyosema. Na maandiko matakatifu Musa yanamtofautisha na watu wengine wowote. Haleluya. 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 Inasema mtu huyu Musa, mtu huyu Yesu. Na mawaziri wanasema, mawaziri wa Farao, tazama nchi inazidi kuharibika. Musa hana makombora ya mwili na nyama, hana jeshi, lakini ana kauli juu ya mto Nile, ana kauli juu ya sheria za maumbile, ana kauli. Takuwa kama alivyosema. Kama ambavyo madhabahu inasema hivi ndivyo itakavyokuwa.
Na ndio maana wakasema hakika yake hiki ni chanda cha Bwana. Hiki ni chanda cha Bwana. Hakuna jiwe itakayosalia juu ya jiwe. Hakuna pando ambayo Mungu hajapanda litabaki. Yale mazuri yote ambayo Mungu ameagiza kwa ajili yako, mimi nitahakikisha natimia. Ukikubali, ukaamini, ukatembea katika reli, itakuwa sawasawa na alivyosema. Hakuna mapishi mengine yatazidi mapishi ninayopika mimi. Hata kama ulikula sumu, tutakutapisha hiyo sumu. Tena utapona bila hata kujua. Hata ya sirini ya shetani tutayamaliza huko huko. Nyinyi ambao mnaona kichefuchefu cha kupanda madaladala, mwakani mwezi kama huu utamiliki gari yako mwenyewe. Unapoona kichefuchefu cha kupanda daladala, manake watoto wamekaribia kuzaliwa. Mimi ninajua namna ya kutengeneza nguvu na kumkabidhi mwalimu hata akajenga. Ninajua nichanganye nini na nini itokee nguvu ya mtu kumiliki nyumba yake mwenyewe. Ninajua. Tena bila haya, nasema bila haya. Ninafahamu nichanganye nini na nini duka lako lijae wateja. Ninafahamu, sio mambo na kisia kisia tu. Unaweza kuwa mtu sahihi, lakini mchungaji anayekuchunga, mhubiri anayekuhubiri, nabii anayekutabiria sio mtu sahihi. Anaweza kuwa mhubiri kwa sahihi, lakini wewe sio mtu sahihi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna neno hata moja litaanguka chini. Hakuna neno hata moja litaanguka chini. Yote yatatimia. Bwana anasema nimetuma maneno yangu yaende duniani hayatarudi bure. Maneno ambayo madhabahu hii Bwana anasema hayatarudi bure, yote yatatimia. Bwana Yesu asifiwe. Na kila anayepinga, awe binadamu wa mwili na nyama, yawe mashetani, iwe historia yako, nasema tusiandikie mate, wino upo, atokee tupambane katika jina la Yesu. Kila pando tutang'oa. Kila pando tutang'oa. Tutakufanyia wepesi. Wakati manabii hizi bidhaa za nje wanasema Tanzania itapata tabu 2018, mimi nasema bonde yote ya mpunga ya Ifakara na Kilosa na Mtibwa kule Tuliani, tegemeeni mavuno yasiyo na kiwango. Tegemeeni mavuno yasiyo na kiwango. Ni miaka ambayo hamtaona mvua zenye madhara.
Kama atakuwa ni madhara yanatokana na udhaifu wa kibinadamu, kwamba hakuna miundombinu, mmejenga kwenye njia za maji, mmeziba mifumo ya maji, lakini majanga ya mvua hayatakuwepo. Wakulima wa miwa wa Kagera, tegemeeni kilimo chenye tija. Wafugaji wa ng'ombe wa kanda ya Ziwa, Shinyanga, Mwanza, tegemeeni kumalizika kwa kupe, si minyoo ya ng'ombe hamna. Na mzunguko wa fedha za halali utakuwa mkubwa kupita kawaida. Kwa hiyo wafanyabiashara Dar es Salaam, mnauza nguo, perfume, si maji na nini. Mambo mswano. Mambo mswano. Mambo mswano. Sasa ndugu yangu, wewe unafanya kazi ya kujenga nyumba, unaishi Kibango, wewe una akili? Mimi ni kweli ni mjenzi wa nyumba, ningeenda kutafuta nyumba Mbweni, katika miji inayoongezeka. Kibango huku watu waishajenga nyumba, huku unakulipea tu. Ndio. Mchungaji, mimi najenga nyumba, mimi fundi nyumba, kuna kazi, uko Kibango. Nenda Mbweni. Viji kule ndani kule ambako nyumba zinajengwa kule, nenda huko. Una roli la mchanga, unapaki Manzese. Una roli la mchanga, paki Kibamba, kule nyumba zinajengwa kule Kinyerezi kule, Mabwepande, paki kule. Kama hutaona kila siku wewe gari yako inafanya kazi namna hii mchanga. Na usubiri oda, unakuwa nao kabisa. Mchanga unawenda. Ndio maisha. Sasa unakati, oh mchungaji, nasubiri basi, aliji si kwa nini? Ongeza maombi. Niombe sana. Basi unasubiri basi unakwenda Zanzibar. Uko wapi? Niko feri hapa. Siku moja mimi nilikuwa na wapiga debe nakwenda Arusha. Nafika pale Ubungo pale kupiga debe kibao. Mzee gari, yeah. Nikamwambia gari gani? Basi ya Arusha sijui wapi sasa mimi nakwenda Zanzibar. Tafuta basi la Zanzibar. Wapi? Zanzibar. Wewe mzee wewe. Wewe mzee acha wanga wewe, huu ndio wewe una wanga, acha wanga huo. Kuna mambo unaweza kutenda ukamlaumu Mungu. Yaani kuna mwingine unalaumiwa mwenyewe. Kuna mambo Mungu amekupa wewe. Ndio maana Mungu alikupa akili. Ndio maana Mungu alikupa. Juzi na jana biashara ya maji ya baridi na soda imesimama. Lakini wanauza kahawa, tangawizi, mambo mswano. Wale wagogo wanabeba zile kahawa zile. Wakati wa jua wauzaji wale wanauza kwa tabu, lakini wakati wa baridi kama jana. Vipi nakusanya mzee? Biashara imeamvuli. Imechanganya. Kwa hiyo lazima uwe na akili kwamba jamani sasa hivi mwezi fulani Dar es Salaam kuna mvua kubwa, ndio unaagiza miamvuli. Mchungaji, biashara ngumu kweli kweli, saidie maombi. Biashara gani? Uko wapi? Na biashara yangu hapa ni hapa Tandale. Unauza nini? Mablanketi. Mimi Dar es Salaam sikumbuki lini nilalia blanketi, sikumbuki. Wala haijai kutokea. Lakini kule kwetu Iringa kule mablanketi haya matatu. Siku moja tulikuwa tunasafiri na mtu mmoja, tumefika Makambako hapo Mufindi, Mafinga pale. Tuliingia pale kama saa 12, tulitembea usiku kucha na usafiri binafsi. Tukaingia hoteli kunywa chai. Sasa mimi najua siku sasa nilikuwa nimesahau mwenzangu ni mgeni.
Kanywa chai pale, mimi nikapooza, nikasahau kumwambia mwenzangu. Yeye akaiparamia vile vile. Na yeye ilikuwa inaenda. Si baridi. Nimeja kukumbuka naingia bonde la Usangu, analalamika mdomo umevimba, ameungua. Nikamwambia ndugu yangu, pale Mufindi baridi kali sana, ile chai ilikuwa ni ya moto sana. Alipata shida, nilisikia huruma sana. Nilisikia huruma sana, kisa hakuna namna. Jambo limeshatokea. Nasema itakuwa kama alivyosema. Asante sana kunisikiliza na Mungu awabariki. Lakini nimeweza kusema maungamo hayo, sema na mimi itakuwa sawa sawa na alivyosema. Rudia tena kwa sauti ya kwa dhati kabisa. Mshangilie Bwana kwa makofi.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 10 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082 au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza muita chuma cha redio, ameteuliwa na Bwana ili kusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Yamegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mungu na Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo. Utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaliona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likielekeza mahali kanisa lilipo. Na upande huo huo bango lilipo utaona madereva taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako. Pia kuna mabasi ya kanisa ambayo yatakusafirisha bure kutoka Riverside hadi kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni, na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.